Take off.
Mambo vipi ndugu zangu? Kabla ya yote ningependa kuwashukuru kwa jinsi mnavyoendelea kutizama video zangu, kushare, kusubscribe na kucomment. Mnazidi kunipa nguvu katika chaneli hii. Siku ya leo ningependa tujifunze aina tano za watu unaotakiwa kuwazuia kabisa katika maisha yako. Aina ya kwanza wanaitwa wambea. Wambea ni watu wanaozungumzia watu wengine. Ni watu ambao kazi yao kubwa ni ukosoaji. Watu ambao kama mlikuwa mnaongea wote kwa pamoja, hata ukiondoka wataendelea kuongelea pia kwa mabaya kuhusu wewe. Watu wanaoweza sambaza habari za uongo kuhusu mtu fulani na mtu akaamini. Wambea wanaweza kuwa ni wafanyakazi wenzako, wanaweza kuwa ni ndugu zako au marafiki zako. Kwa hiyo watu hawa ni muhimu zaidi ukawazuia katika maisha yako. Kundi la pili ni watu wenye wivu. Hawa ni watu ambao wanakupenda lakini hawajui namna gani waoneshe hisia zao kwako au hawajui namna gani waoneshe upendo wao kwako. Jinsi ya kuwatambua watu hawa ni pale unapotaka kuwashirikisha kitu kizuri, wanakuwa na tabia ya kukanusha haraka au wana tabia ya kukupinga au hawawezi kutaka kusikiliza hicho kitu ambacho wanataka kuzungumzia. Pia wanaweza kukushushia thamani yako kuwa huwezi kufanya jambo fulani. Kundi la tatu ni watu wenye visingizio. Hawa ni watu ambao wataleta visingizio ili mradi tu waweze kukwepa majukumu yao ya kazi. Watakwambia nina njaa, watakwambia nimechoka, wasio na mudi ya kufanya kazi, watakwambia ninaumwa. Hawa ni watu wasiopenda kuchukua hatua, watu ambao wanataka uwasikilize kuhusu visingizio vyao ili mradi tu wasifanye majukumu yao au wasitimize majukumu yao ya kazi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwazuia watu hawa, au muda mwingine ni vizuri kabisa usiwasikilize kuhusu maombi yao au kuhusu visingizio vyao. Aina ya nne ya watu ambao inatakiwa wazuie katika maisha yako wanaitwa wapotevu wa muda au time wasters. Hawa hawajui thamani ya muda na matumizi sahihi ya muda. Wapotevu wa muda wapo katika namna mbalimbali. Kwa hiyo inabidi uelewe ni aina gani ya upotevu wa muda wanaokuzunguka wewe. Wapotevu wa muda ni watu wanaopenda kuzungumzia vitu visivyo vya muhimu kama vile umbea, michezo, ili mradi tu muda uende. Cha kufanya ni kuwazuia na kuwaambia wanyoke moja kwa moja kwenye point na lengo la msingi, ili wewe uendelee na shughuli zako, ili usipoteze muda wako kizembe kama wao. Kundi la tano au aina ya tano ya watu unaotakiwa kuwazuia katika maisha yako wanaitwa watu wanaopenda kukuendesha au kwa Kiingereza manipulators. Hawa wanakutreat kama rafiki yao. Ni watu ambao wanajua kila kitu kuhusu maisha yako na pia wanayajua na madhaifu yako pia. Watatumia hayo madhaifu yako kukushawishi ukate tamaa kuhusu mambo yako ya msingi unayoyafanya kwa maslahi na manufaa yao binafsi. Watakufanya ujihisi mwenye hatia hata kwa maneno ambayo hujayatamka kwa mdomo wako na ukajiona mkosaji kabisa. Kundi la sita la watu unaotakiwa kuwazuia katika maisha yako au aina ya sita ya watu ambao unatakiwa kuwazuia katika maisha yako wanaitwa routine person au watu wa kawaida au watu wanaopenda kufanya vitu vya tabia moja mara kwa mara. Hawa ni watu wasio na ndoto na malengo maishani mwao, na hata kama wana ndoto hawawezi kusubutu au kuchukua hatua za kuzifukuzia ndoto zao au malengo yao. Wana tabia ya kuamka, wanaenda kazini, wakirudi nyumbani watakula dina, watatizama televisheni, wataangalia movie na kwenda kulala kila siku za maisha yao. Kwa hiyo wanafanya kitu cha aina moja kila siku za maisha yao, yaani kitu kimoja mara kwa mara. Aina ya saba na ya mwisho ya watu unaotakiwa kuwazuia katika maisha yako ni wabolekaji. Yaani hawa ni watu ambao hawajisikii kufanya chochote kile, yaani wanaboleka muda wote. Yaani hawa hawana ndoto, hawana wanachokipenda, hawana marafiki, yaani wao muda wote wameboleka.
Yaani wao hawa ni sumu kwa wengine. Ni watu ambao ni wavivu na hupenda kujifungia ndani muda mwingi, wakifanya kitu cha aina moja muda mwingi. Yaani wanaboa sana.
Set, go. Take off.